Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi Agosti 2023 yameongezeka kwa asilimia 4.2 kutoka matukio 168 kwa mwezi Julai 2023 hadi matukio 175 kwa mwezi Agosti 2023. Akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, mtakwimu division ya takwimu za kijinsia na ajira Asha Musa Mahfudh kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali amesema matukio ya ubakaji, kulawiti na shambulio la aibu yameripotiwa kuongezeka zaidi kwa mwezi Agosti 2023, ikiwa waathirika wa matukio hayo ni 175, wakiwa waathirika wengi ni watoto. Amefahamisha kuwa matukio 175 kati ya matukio 131 yameripotiwa kuwa yapo chini ya upelelezi wa jeshi la polisi, matukio 43 yapo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, tukio moja lipo mahakamani.
Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Agosti 2023. Tukio la kubaka, idadi ya matukio yalikuwa ni 82. Waliofanyiwa tukio la kubaka wanawake walikuwa ni 9 na wasichana walikuwa ni 73. Katika tukio la kulawiti wa kijinsia, idadi ya matukio yalikuwa ni 26, ambapo wavulana walikuwa ni 23 na wanaume ni 3. Tukio la kuingilia kinyume na maumbile yalikuwa ni 6, wanawake ni 1, wasichana ni 5. Tukio la kutorosha, idadi ya matukio kwa mwezi wa Agosti 2023 walitoroshwa 10, ambapo ni wasichana tu ni 10. Shambulio la aibu au kukashifu, idadi ya matukio kwa mwezi huo wa Agosti yalikuwa ni 16, ambapo wanawake ni walikuwa 6 na wasichana ni 10. Shambulio, idadi ya matukio kwa mwezi wa Agosti yalikuwa ni 35, wanawake 6, wasichana 11, wavulana 11 na wanaume ni 7. Jumla ya matukio yote tukijumlisha ni tunapata 175 kwa mwezi wa Agosti 2023.
Mohamed Jabiri kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto amesema wizara imekuwa ikitoa taaluma kwa wanajamii na rika mbalimbali ndani ya skuli zote kuhusu namna ya kutumia njia za kuziripoti na kujilinda dhidi ya vitendo vya udhalilishaji.
Wizara kama wizara kwa kupitia idara zake mbalimbali zilizopo katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ina mikakati mbalimbali ambayo imejiwekea kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili na udhalilishaji vinaweza kuzuiliwa, lakini pia kukingwa ili hatimaye kuondoa hili tatizo la vitendo hivyo. Na kwa kuzingatia muda ambao matukio yanatokea, ni vigumu wakati mwingine kuzuia moja kwa moja, lakini njia pekee kabisa ni kuweza kutoa taaluma ya namna ya kutanabahisha na kuwashajihisha wanajamii kutambua kwanza nafasi yao katika kuzuia hivyo vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Na wizara yetu imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inashajihisha jamii kupitia mikutano ya kijamii ndani ya shehia, lakini pia kupitia mikutano ya kijamii ndani ya maskuli, kwa maana kwamba tumekuwa tunaenda skuli baada ya skuli kuhakikisha kwamba tunakusanya watoto wa rika mbalimbali kwa madarasa mbalimbali, na kwa kuzingatia uhitaji uliokuwepo kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwapa taaluma ni namna gani na mbinu gani ambazo wanapaswa kuzitumia katika kuripoti, lakini pia kuzuia vitendo hivyo visiweze kuwaathiri.
Mkaguzi wa polisi kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Said Ali Saidi na Makame Haji Haji, mkaguzi wa polisi, wamezitaka jamii kuchukua hatua za haraka pindipo wanapoviona vitendo hivyo vinafanyika ndani ya jamii ili kuwakinga watoto kutofanyiwa vitendo hivyo, ikiwemo kuviripoti katika mamlaka husika.
Kwamba kila raia, kila jamii anajua inapotokezea dalili yoyote ya crime kwenye jamii, hapa kuna udhalilishaji, hapa kuna anaripoti. Tusisubiri mtu fulani kafanyiwa, hapo tushafeli kwenye prevention of crime. Tusisubiri mtu fulani kafanyiwa ndo tunaenda mbio. Tunavyotakiwa tu prevent, hapo tutasema tume prevent hii udhalilishaji. Lakini tukisubiri lishafanyika, hapo tumefeli.
Ni bora na vizuri zaidi kwamba tukio lolote ambapo linafanyika Wawahi upesi ndani ya vituo vya polisi ili kuripoti makosa yao, na yasiishie tu kuripoti au kutoa maelezo kwenye vyombo vya habari.
Mtazamaji wa KHD Online TV, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.